Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea kuhusu wana wa Israeli pamoja na matukio mbalimbali ambayo yatakayokumba ulimwengu kabla ya saa ya Kiyama. Na kama Allah tabaraka wa taala alivyotueleza katika Qur'ani, ukirejea katika sura ya 53 aya ya 3 mpaka ya 4, Allah anatufahamisha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haongei majambo kwa matamanio ya nafsi yake, isipokuwa ni wahai unaoteremka kutoka kwake yeye Allah Rabbul Alamin. Hivyo maneno haya ya Mtume ni ya kweli kabisa na ni hadithi zilizokuwa sahihi na hazina shaka ndani yake. Leo nitakujuza kuhusu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoelezea kuhusu kustawi kwa Jerusalem ambayo ndiyo Israel ya leo hii, tukio ambalo litakalotokea baada ya kuporomoka kwa Yathrib, yani Madinatu Munawwar, na kisha ikafuatiwa na kuja kwa Masihi Dajjal. Ungana na mimi ili uweze kupata maarifa haya. Pia subscribe chaneli yetu ili uweze kupata maarifa zaidi. Jina langu ni Ibn Msabira, yani mwana wa Msabila.
Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema moja katika kauli zake ya kwamba fikisheni kutoka kwangu hata iwe ni aya moja, na hadithieni kuhusu Bani Israili, wala si dhambi, na anayenisingizia kwa makusudi basi na ajiandae kukalia sehemu yake motoni. Sahihi al-Bukhari, kitabu Al-Anbiya, hadithi nambari 3461. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatoa ruhusa ya kutoka kwake kwamba fikisheni japo hata iwe ni aya moja kutoka kwake. Madhali mtu atakuwa amesoma hicho hicho kidogo anakifahamu na kukielewa, basi akifikishe. Lakini katika ufikishaji wake achunge asiwe ni mwenye kuzua. Ndiyo maana mwisho Mtume anasisitiza, na anainisingizia kwa makusudi basi na ajiandae kukalia sehemu yake motoni. Ina maana katika ufikishaji wake kama atafikisha jambo ambalo litakuwa ni la kuzua, na tena katika uzushi wake atazua kimakusudi kabisa, basi mtu huyo ajiandalie makazi ya motoni. Na katika huo ufikishaji pia Mtume akasema wala si dhambi juu yenu msiache kuhadisia kuhusu Bani Israili. Mtume anatuagiza kwamba tuhadisie isiriyati za Bani Israili. Ulimwengu ambao tuko nao leo una matukio kila kutwa, kila kucha, kila tunapoamka tunakutana na tukio jipya. Sehemu kubwa ya matukio haya mengi, chanzo au sababishaji ni hawa Bani Israili. Kwa mfano, kama takriban wiki tatu zilizopita, alilala, aliamka mtu mmoja ambaye anajinasibisha na kizazi cha Bani Israil, na mkusudia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Ameamka alfajiri akaamrisha jeshi lake la IDF likafanya mashambulizi kuivamia Iran, likarusha mashambulizi ambayo baadaye mrejesho wake ulikuwa ni mkali kiasi kwamba ikachukua attention kubwa kwa ulimwengu wetu kwa ujumla, kiasi kwamba mpaka watu kuhisi kwamba wanakwenda kuikabili vita ya tatu ya dunia. Leo tutaanza assignment yetu ya kutazama hadithi za Bani Israil na yale yatokanayo kwao, especially katika yale ambayo yanaukumba ulimwengu wetu wa kimatukio moja kwa moja.
عمران بيت المقدس، خراب يثرب، خراب يثرب، خروج الملحمة، خروج الملحمة، فتح القسطنطينية، فتح القسطنطينية، خروج الدجال.
Tukianza na hadithi ambayo imethibitishwa na Imam Al-Albani kuwa ni hadithi hasani, imeiweka katika grade la hadithi kuwa ni hasani Imam Al-Albani. Inasimuliwa na Muadh ibn Jabal, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake, anasema ameambiwa na Mtume, yeye alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, Yerusalemu itakapochanua kikamilifu, Madinatu Munawwar itakuwa imeharibiwa. Harakati kuu ya vita itaibuka. Harakati hiyo itaanza na ushindi wa Konstantinopoli, na baada ya ushindi wa Konstantinopoli Dajjal ataibuka. Halafu akagonga paja la Muadh bin Jabal kwa mkono wake akisema, hili ni haki na hakika litafanyika. Sasa moja katika masiku Mtume akiwa na bashiri juu ya yale ambayo yatakuja mbeleni, alikuwa anaongea na Muadh bin Jabal. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaanza kumpasha habari juu ya yale ambayo yatakuja masiku ya usoni. Mtume anamwambia Muadh ya kwamba itakapochanua kikamilifu Yerusalemu, basi Madina itakuwa imeharibiwa. Yani kinyume chake ni kwamba Yerusalemu haitasimama isipokuwa Madina itakuwa imedondoka. Yani baada ya kudondoka Madina, kitakachofuata ni Yerusalemu kusimama. Kisha Mtume akaendelea kusema tukio hilo la Yerusalemu kusimama litafuatiwa na harakati ya vita kuu. Kuna vita kubwa itaibuka. Kisha Mtume anaendelea kwa kusema kwamba katika vita hivyo, harakati hiyo itaanza na ushindi wa Konstantinopoli. Muda hivi vita vinaanzwa, moja ya jambo kubwa ambalo litajitokeza ni ushindi wa Konstantinopoli. Konstantinopoli itapata ushindi. Kisha Mtume akaendelea kwa kusema kwamba baada ya ushindi wa Konstantinopoli, Dajjal ataibuka. Yani Mtume anatupasha taarifa ya kwamba muda hayo yanajiri, Dajjal atakuwa alikwepo ila katika kificho. Ndiyo maana akatumia kauli ataibuka, atajidhihirisha. Ina maana kama ni kitu kitajitokeza, kitajidhihirisha, inakusudia kwamba kilikuwa kipo ila kimejificha. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aligonga paja la Muadhi bin Jabal kwa mkono wake. Kisha Mtume akasema kumwambia Muadhi ya kwamba hili ninalokuambia wewe ni haki na hakika litafanyika. Hichi ninachokwambia wewe ni haki, ni lazima kitafanyika. Na tukirudi ndani ya Qur'an, Allah tabaraka wa taala anatubainishia kwamba waqana wa'du rabbi haqqa, ahadi ya Allah tabaraka wa taala ni ya haki. Ina maana hili ni haki kwa sababu ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala, na ahadi ya Allah ni haki, na Allah hajawahi kuvunja miadi hata siku moja. Hivyo hili jambo ni must, lazima litatokea. Leo tupo katika ulimwengu wa kimatukio ambapo sehemu kubwa ni mchakato wa kuendeleza haya yafikie kutokea: kudondoka kwa Madina, kusimama kwa Yerusalemu na kisha harakati ya vita kuu kuanza. Ili tupate ufafanuzi mzuri, kwanza tujijaze imani kwamba Mtume alikuwa anabashiri kweli, alikuwa yeye anayaona yale ambayo yatakuja. Kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii anabainisha kwamba harakati ya vita kuu itaanza kwa kukombolewa kwa Konstantinopoli. Konstantinopoli ambayo Mtume anaitaja kwa nyakati hizi ilikuwa ni bado hata haijahasisiwa. Historia ya Uislamu inatufahamisha kwamba mji wa Konstantinopoli uliasisiwa baada ya dola la Kiislamu chini ya ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kuigomboa Yerusalemu. Ikumbuke kwamba sisi Waislamu tulichukua Jerusalem kutoka kwenye mikono ya Warumi. Warumi ndio walitukabidhi Jerusalem. Baada ya Waislamu kuichukua Jerusalem, uliandikwa mkataba, Omar Treaty, uliandikwa mkataba. Kisha ule mkataba ulitoa ruhusa ima kama Warumi na Wayahudi wataafiki kubaki hapo kwa masharti ambayo yalikuwa yamewekwa kulingana na mkataba, kanuni, basi wabakie, na ama wale ambao watakuwa wameona kwao ni bora kuondoka, basi waondoke. Warumi waligawanyika makundi mawili. Lipo kundi ambalo liliamua kubaki na lipo kundi ambalo likaamua kuondoka, likaenda kujitenga. Ili kundi lililoondoka na kwenda kujitenga ndio likakwenda Ulaya ya Mashariki ya pembeni. Tunaizungumzia Uturuki ya leo. Walienda kuanzisha mji ambao waliuita Constantinople. Kwa nini waliuita Constantinople? Kwa sababu walimuenzi mfalme wao ambaye alikuwa ni mmoja katika wafalme waliopita, aliitawala Jerusalem, ambaye yeye aliingia katika imani ya dini ya Kikristo kikamilifu. Huyu mfalme alikuwa anaitwa Constantinople.
Hawa wakaenda kuanzisha mji wa Konstantinopoli kwa kumuenzi mfalme Konstantinopo, ndo wakauita mji ule Konstantinopo. Hapa ndipo likaenda kuanzishwa dola la Byzantine, ambalo dola hilo lilikuja kudondoshwa na dola la Kiislamu la Uturuki chini ya Sultan Ahmed wa pili. Sasa unaweza ukajaribu kutumia akili ya kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam muda anaitaja Konstantinopoli ilikuwa bado haijatengenezwa, lakini ajaba ni kwamba baada ya masiku mengi kupita na miaka mingi kupita baadaye, ndiye mji wa Konstantinopoli ukaja ukatengenezwa. Baadaye ndio ikaja ikatokea vita ambayo Waislamu tukakonka, vijana tunapenda kusema hivyo, tukakonka mji wa Konstantinopoli ambao leo ndio unafahamika kama Uturuki, Istanbul, ambayo iko ndani ya Uturuki. Kwa hiyo Mtume muda anabashiri na anamwambia Muadh bin Jabal kwamba haya anakwambia ni haki. Hadithi na historia inatubainishia kwamba kweli Mtume kila kile alichokuwa amekisema ni haki. Konstantinopoli ilikuja kutengenezwa na kwa mara ya kwanza ikawa imeingia katika dola la Kiislamu, lakini uchambuzi wa wanazuoni wetu wanatufahamisha kuna fezi mbili. Iko kauli ambayo inaonyesha kwamba ukombozi huo mara ya kwanza ndio ukombozi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikusudia. Lakini ipo kauli nyingine inaonyesha kwamba ukombozi sio ule, bali kuna ukombozi wa pili. Je, ukombozi ule ni upi? Je, harakati za vita hizi ni zipi? Nimetanguliza kipande hicho kwa kujaribu kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa kibashiri, alikuwa anabashiri ubashiri ambao hauna mashaka ndani yake. Kama hilo la mwanzo amelibashiri kuwa limetokea la Konstantinopoli, anazungumza hayo aliyakuwa mji wa Konstantinopoli haupo, lakini ajaba ni kwamba mji huo ukaja ukatokea na ukombozi ukafanyika kwa sehemu ya kwanza. Basi kumbe ni wazi pia hata hilo la kusimama kwa Jerusalem nalo pia litawezekana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipiga paja la Muadhi na akamwambia, hichi nachokwambia ni haki, ina maana lazima kitatokea. Harakati za kuisimamisha Jerusalem hazijaanza leo wala jana, harakati za muda mrefu, harakati zilizowekeza nguvu kubwa. Harakati hizi ni zipi? Harakati zilianza vipi? Allah tabaraka wa taala akitujalia, tukikutana tena tutajaribu kuanzia hapa mwanzo. Tulijaribu kuonyeshana kwamba Mtume alichokuwa kizungumza ni haki, basi haya matukio ni kweli, yapo na yatatokea. Usisahau kusubscribe channel yetu. Kama kuna yoyote atakupa na ziada anakaribishwa katika comments, na kama kuna yoyote mwenye swali ambaye ameachwa nyuma anakaribishwa katika comments. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi, yeye ndiye mwenye elimu na yeye ndiye mwenye hekima, na sisi ni wakosefu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.